Kama unavyoona hapa ni tumefika kibanda cha mkaa. Kibanda cha mkaa tumepita hapo. Tunakaribia kuingia sasa Mbezi mwisho ama Mbezi Luis. Mbezi mwisho ama Mbezi Luis. Hapa kuna njia panda ya kwenda Kinyerezi, kushoto unaingia Kibaha Mjini, kulia unaingia Goba, Goba na Mbezi Beach kule. Alafu ukinyoka pale mbele ndio kuna stendi ya Mtego wa DJ ni mnyama sana, wanasema muuni hapa anatakiwa unyoshe moja kwa moja kwa sababu unatoka kabisa nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Serikali imejitahidi kweli kweli, miaka ya nyuma hapa hapakuwa hivi. Mambo mengi yamefanyika, mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda ni mchache, hapa hapakuwa hivi. Kwa hivyo tusilalamike sana, hali ni ile serikali imepongeza. Mambo bwana yanafanyika. Kushoto ndio stendi ya barabara ya Mbezi Mwisho ama Mbezi Luis kushoto kwangu, alafu kulia kwangu ndio stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Dar es Salaam, stendi ya Tarehe 10. Stendi moja hivi mnyama sana Afrika ya Mashariki na Kati. Yes. Yes, Afrika ya Mashariki na Kati. Stendi moja mnyama sana. Kwa hapa tunapita mahali kunaitwa Goba, tunaendelea kutembea mpaka tunaingia mkoa wa Pwani. Na kama ambavyo nimesema, sasa hivi hapa tuko mpaka basi inakwenda Kabisa na kusubiri mpaka taa ziruhusu pale, sababu barabara bwana zinatumika na watu wengi, kwa hiyo lazima tuheshimu hizi taa, kwa sababu zinaponikataza mimi kupita, maana yake ni kwamba kuna mwingine ameruhusiwa. Kwa hiyo sitakiwi kuchukulia tu sheria mikononi ama kufanya vile ambavyo nataka mimi, natakiwa nizingatie usalama zaidi, na hata kama nikiruhusiwa natakiwa niangalie usalama vile vile. Kwa hiyo hapo nimeruhusiwa, naangalia usalama alafu naamsha. Usipoteze focus. Ni mastori tu ya town hapa nakupatia kwenye channel hii ya PDK Generation. Mpendwa mtazamaji, focus yetu ni kufika ndani ndani sana, ndani ndani sana mkoa wa Pwani kule, kwenda kufuatilia dawa za nguvu za kiume. Yes. Bamba njia panda ya kuingia kushoto. Yes, njia ya kuingia kushoto. Tukaona at least njia tu miaka michache tu nyuma ilikuwa imekuwa barabara moja ambaye angeanzia kama moja eneo hili mpaka muda kama hii kuwekwa. Sasa hivi imeanza kutengenezwa na serikali ambapo njia zinanyosha hiyo foleni. Kinachobaki hapa kuzingatia tu sheria za barabarani. Yes, na kukagua chombo chako cha usafiri. Kiza kibamba hapa darajani, tukaenda kuna njia panda hapo ya Mloganzila na Kivukoni. Zipo njia hapa ya kwenda kwa mfano hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila, Muhimbili tawi la Mloganzila mbele tu hapo, unaweza ukapunguza spidi kidogo. Eneo hili linaitwa Kibamba CCM. Tunaona malori haya. Kumbuke kwamba hii barabara ina supply maeneo mengi, ina supply nchi nyingi za kusini na nchi za Afrika ya Kati vile vile. Kwa hizo ngoma hizi zinapiga masafa, zingine ni za Tanzania, zingine ni za nchi zingine. Yaani hii barabara ni muhimu kweli kweli kwa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Hii barabara sio mchezo. Hii barabara ndugu wa Tanzania na ndugu wa PDK Generation ambayo ni ya masuala ya afya, lakini tumetoka leo masuala ya afya, taarifa hizi au makala hizi tunazisaka kwa staili. Leo nakuonyesha moja ya njia ambazo nazitumia kwa ajili ya kupata taarifa hizi. Wenzetu tukuletee taarifa kuhusu nguvu za kiume. Sasa umekuwa unasikia taarifa nyingi, lakini nakwenda kupata taarifa ya ukweli. Makala ya ukweli kuhusu nguvu Ni ngumu kweli kweli. Yeah. Kwenda kuonyesha. Sasa kwenye hizi barabara bwana, nipo nikiwa kwenye lane, ya lane. Naona kama dume hivi linapita kulia huku. Naona nimeambiwa nihame lane yake nije kwangu. Lakini nikiwa na spidi hii ambayo sio ya kasi sana, na nikisoma kwenye speedometer yangu niko kwenye spidi ya 55 kilometers per hour. Sababu niona 50 hapo, kaona punguza mpaka 50, at least inaruhusu pia kama kutokea watu wanaohama lane inaweza sikuletee shida. Na kama uko na bodaboda pia, kwa mtu mwenye dude kama hili hapa mbele yangu ili maji, ukikutana nalo manake wewe ndio utakayeumia. Mwenyewe unaweza lisisikie chochote. Unaweza ukaona natembea kwa speed fulani. Yes. Kwa hiyo sasa hapa tunaikaribia Kibaha ambayo ni mkoa wa Pwani. Tunaikaribia Kibaha ambayo ni mkoa sasa wa Pwani. Hapa tumetoka mkoa wa Dar es Salaam, sasa tumeingia mkoa wa Pwani na Kibaha iko mbele tu hapo. Lazima tuende kwa spidi ambayo sio kali sana. Unaweza ukaona maafisa wa usalama barabarani wako wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Unaweza ukaona ngoma inayotembea barabarani. Hii Subaru Forester ya Subaru, maana anasema haina hata sababu. Kwa itakula all the way, itapita na kuishi Iringa, itapita Mbeya, itapita Tunduma pale mpakani, itakwenda mpaka ndani kabisa bandari ya Dar es Salaam. Kupitia bandari ya Dar es Salaam tulikuwa tunapita panaitwa Komba. Panaitwa Komba. Yes. Taa haziruhusu pale, na nikiangalia mbele hapo kidogo panakaa foleni na watu wanatii sheria hapa wamesimama. Kwa haya malori yalivyokaa, mimi kiukweli naomba nisipenye nisije nikafinywa katikati alafu ikala kwangu. Chombo hichi ninachotumia ni Hero Hunter. Hero Hunter CC 150.